Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Naam, ikhwani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunazungumzia maajabu ya Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina maajabu gani? Ni aya ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani. Aya hii unaweza ukaisoma kwa maslahi mbalimbali na kwa faida mbalimbali. Lakini leo nakwambia Ayatul Kursi, ndugu yangu, ina faida nyingi sana sana sana. Ayatul Kursi inafukuza katika majumba mashetani waliovamia majumba ya watu. Ayatul Kursi unaweza ukaisoma pia vile vile, mtu mbaya akija, mchawi hawezi kukuona. Hiyo ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi unaweza ukaisoma kwa ajili ya kujitibia maradhi ya wasiwasi. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi unaweza ukaisoma pia kwa faida ya aina mbalimbali. Hata kama dukani wewe unafanya biashara, pesa zako zinapotea, unafanya biashara pesa zinapotea, watu wanachukua pesa kama mazingira ya kishirikina au kichawi, soma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina faida kubwa. Lakini cha kujiuliza kabla hujaanza kusoma, unasomaje somaje? Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu unaweza ukasoma lakini kumbe kuna vitu ukavikosea. Kwa hiyo utaratibu wa usomaji ni usomaji maalumu kwa idadi maalumu, ndio utaona maajabu mbalimbali unaposoma kwa utaratibu huo. Nami leo ndugu yangu nimeonelea ni bora nikuelezee japo kwa uchache na japo kidogo namna ya usomaji wa Ayatul Kursi kwa ajili ya kuondosha matatizo mbalimbali. Lakini Ayatul Kursi hii ambayo naizungumza hapa, inawezekana mwingine aifahamu, ni ile aya ambayo ipo katika surati Baqara aya ya 255 ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ndiyo Ayatul Kursi. Sasa aya hii ina faida nyingi sana. Miongoni katika faida za Ayatul Kursi, man qaraa Ayatul Kursi aqiba kulli salatin amina min wasawisi shaitani, mwenye kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala, kila baada ya swala ukisoma Ayatul Kursi huwezi kuwa na matatizo ya ugonjwa wa wasiwasi wa kishetani. Na kama una maradhi ya wasiwasi ya kishetani, ukianza kuisoma Ayatul Kursi wasiwasi ule unaondoka. Na hapa ndio niongezee, kuna watu mnaumwa presha zisizoeleweka, presha ambazo unapima hospitalini unaambiwa presha huna, lakini dalili zote za presha wewe unazo. Presha ambayo ushatumia dawa nyingi lakini bado kupona hauponi. Na kushauri soma Ayatul Kursi. Kama presha yako hiyo imesababishwa na maradhi ya kishetani, presha hiyo inaondoka. Kila unapomaliza kuswali wewe soma Ayatul Kursi, utaona faida yake. Hiyo ni Ayatul Kursi. Lakini pia jaa fil Jami' sahihi lilimam al-Bukhari, katika sahihi ya Imam Bukhari inaelezwa ya kwamba anna man qaraa hadhihi al-aya inda al-manami, mwenye kuisoma aya hii mbele ya kulala, wakati wa kulala, basi mtu huyo anakuwa yuko amani, ana amani, hawezi kudhurika na shari za kishetani, wala shetani huyo hawezi kumsogelea huyo mtu ambaye amesoma Ayatul Kursi. Ukisoma Ayatul Kursi, shetani hawezi kukusogelea usiku. Na tunaposema shetani hawezi kukusogelea usiku, maana yake ni kwamba hata shetani wa kibinadamu, kwa maana ya mchawi, Ayatul Kursi ukiisoma hawezi, wallahi hawezi mchawi kukusogelea, wallahi wabillahi watallahi, nakwambia hivyo ndugu yangu. Ni Ayatul Kursi. Soma Ayatul Kursi, mbaya usiku akija hawezi kukusogelea. Wewe kila siku unalala, unaamka mwili umechoka.
Unaamka mwili haueleweki, umechanjwa chale mwili mzima, unapata shida wewe na watoto wako. Wafundishe Ayatul Kursi. Wewe mwenyewe pia jifundishe Ayatul Kursi, alafu unapokaa kwenye kitanda kabla hujalala soma Ayatul Kursi. Unaposoma Ayatul Kursi kisha lala, mchawi hakija hana ujanja, hana uwezo wa kuweza kukusogeleeni nyie. Hii ni faida ya Ayatul Kursi. Angalia ndugu yangu. Lakini pia Ayatul Kursi ina faida nyingi sana. Man qaraa Ayatul Kursi, mwenye kusoma Ayatul Kursi 41 marra, kwa maana ya mara 41, indal ghurubi, wakati wa kuzama kwa jua, jua wakati wa magharibi, jua lazama, soma muda ule magharibi, soma. Nini kitakachotokea? Qudhiyat hajatuhu, haja zako zitakidhiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una shida mbalimbali, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Man qara Ayatul Kursi, faida nyingine Ayatul Kursi, mwenye kuisoma Ayatul Kursi wa masaha ala rijlaihi, baada ya kusoma kisha akapangusa katika miguu yake, lam yatabu min almashi, huyo hawezi kupata tabu ya kutembea. Yani kama anatembea aende tu, atajikuta ni mwepesi na hali na mwendo wake unakuwa ni vizuri. Hiyo ni Ayatul Kursi. Lakini man arada an la yarahu aduwuhu falyaqra Ayatul Kursi 70 marra, mwenye kutaka adui yake asimuone. Yani wewe unataka unapotembea adui yako asikuone, kama mwizi, jambazi, mchawi, adui yako yule anaitwa adui asikuone. Soma kwa idadi ifuatayo Ayatul Kursi unapoanza jambo lako, kama unataka kutoka au uko nyumbani au unakusudia nini, hebu unakusudia kitu gani ile sehemu uliyokuwepo, akija asikuone, hebu soma Ayatul Kursi mara 70. Soma mara 70. Soma, ya Rabbi, mimi nakwenda safari yangu sehemu fulani, nataka huko adui yangu mimi asinione. Mtu yote aliyekuwa adui asinione. Watu wema na mimi ndio wanione. Toka tembea barabarani. Ndugu yangu, utaona maajabu. Unaweza ukakaa sehemu wengine wanakuona, wengine wanakuuliza, bwana fulani yuko wapi hapa? Bwana fulani yuko wapi hapa? Yuko wapi bwana fulani? Kumbe wewe umekaa pembeni unajua huyu kumbe ndio adui yangu. Hayo ni maajabu ya Ayatul Kursi. Na hiyo hakuna kujaribu, soma kwa idadi hiyo uone maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Ayatul Kursi, man sara fi makani khali min alma wa khashiya alhilaki min alatish, mwenye kuwa katika sehemu ambayo hakuna maji, siku umekwenda sehemu hakuna maji, na iwe kweli hakuna maji maeneo hayo, maji hakuna kabisa kabisa kabisa, na wewe unaogopa sasa, hapa naweza nikaafa mimi kutokana na kiu, naweza nikaangamia kutokana na kiu. Maajabu ya Ayatul Kursi, basi mtu faliyaqra Ayatul Kursi, asome Ayatul Kursi mara 66. Mara 66. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha maajabu yake na maji utayaona. Aidha mvua itashuka au kwa namna yoyote maji utayaona. Hiyo ni Ayatul Kursi. Bado niko hapo katika Ayatul Kursi. Lakini pia Ayatul Kursi, man qaraa Ayatul Kursi, mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 41 katika gao la mchanga. Ya unachukua mchanga pap, unauchota, alafu unausomea Ayatul Kursi mara 41, waramaa fi wajhi aladui, alafu mbele unaona kuna maadui, alafu urushe ule mchanga mbele ya wale maadui namna hii, basi amina min dharari, utapata amani na madhara yao, maana hawawezi kukudhuru wale maadui. Kwenda sehemu na hapo kuna maadui hapo. Soma tu Ayatul Kursi 41 kwenye gao la mchanga, rushia mbele hivi, nenda wewe. Unaona wewe utapita salama maeneo hayo. Hiyo ni Ayatul Kursi. Lakini pia man qara Ayatul Kursi saba marati, mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 7, wasala ila mahmanihi salima, atafika katika maeneo yake salama kabisa. Atafika katika maeneo kwa ya maeneo anayokusudia kwa salama. Tunasema hivyo kwa kifupi. Lakini man qara Ayatul Kursi, Ayatul Kursi kama mtu anaisoma hali ya kuwa amefungwa, akaisoma mara 1001, 1001, yakhruju minas sijni saria, basi atatoka jela muda hivi punde, maana hatochelewa kuachiwa huru. Hiyo ni Ayatul Kursi. Man qara Ayatul Kursi Mwenye kuisoma Ayatul Kursi mara 101 inda sabahi, asubuhi, limuddati thalathati ayami, kwa muda wa siku tatu, basi shafia almaridhu, mgonjwa huyo atapona. Kama una maradhi, mgonjwa huyo akawa anasoma namna hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponyesha. Hiyo ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina faida nyingi, na nyingine, man qara Ayatul Kursi, mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 7, shafia min waj'i rasi, atapona kutokana na matatizo ya kuumwa kichwa. Kichwa kinauma sana, kichwa kinauma. Hebu unaweza ukashika ile sehemu inayouma, soma Ayatul Kursi mara 7, kiachia namna hii, kwa uwezo wa Allah unashangaa maumivu yameondoka. Hayo ni maajabu ya Ayatul Kursi, ndugu yangu. Man qara Ayatul Kursi, mwenye kuisoma Ayatul Kursi mara 41 ala ma'in, katika maji au sharabin, au kinywaji chochote, wasqi liman turidu. Yani maana yake hapa sasa nitasherehesha kidogo kwa wale ambao ndani ya nyumba wanagombana, familia wanagombana, ndugu zako wanakuchukia, mumeo wanakuchukia, mke wako anakuchukia, inakaribia watu kutaka kuachana, inakaribia watu kufukuzana. Basi moja katika aya ya kutengeneza sulhu ndani ya nyumba, upendo urudi, mambo yawe mazuri ndani ya nyumba. Chukua maji au kinywaji, somea Ayatul Kursi mara 41, kisha unatia nia, sema ya Rabbi, na kuomba ingiza upendo katika nafsi ya fulani, anipende mie sana bwana, tusigombane, tupendane. Kisha yale maji wewe mwekee anywe yule bwana. Alhamdulillah, faida yake ni kwamba upendo utakuwa mzuri katika maeneo hayo. Hiyo ni Ayatul Kursi. Man qara Ayatul Kursi, mwenye kusoma Ayatul Kursi vile vile mara 41 yaumiyan, kila siku, limuddati thalathat ayami, kwa muda wa siku tatu, kwa ala sukari, kwa kitu kilichokuwa kitamtamu, kitu kitamu, kitu kizuri kitamu, unasomea Ayatul Kursi mara 41 kila siku kwa muda wa siku hizi tatu. Alafu wale au wale mtu ambaye unamtaka uwe naye pamoja, awe mlazimiane kwa pamoja, maana kama mkeo hawe na wewe hivi na hivi na vile, mambo mengi hapo. Nasema tu kwa kufumba fumba baadhi ya maneno, lakini aya ambayo ukisoma hapo ni kwamba ili yule ambaye unayemkusudia awe na wewe katika kheri, alhamdulillah inakuwa hivyo. Wallahi ni Ayatul Kursi na maajabu makubwa sana. Isome uone faida yake, usikate tamaa. Aya zipo, tunapeana hizi, tuzitumie kwa ajili ya faida kwa namna moja ama nyingine. Tunachotaraji kwa Mwenyezi Mungu ni fadhila zake tu, basi tunataraji fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia man qara Ayatul Kursi, mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 14 kwa mgonjwa, mtu anasumbuliwa na maradhi fulani, basi kwa uwezo wa Allah, Allah atamponya maradhi yake. Hiyo ni Ayatul Kursi. Na pia mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 40, msomee mtoto Ayatul Kursi 40, mtoto yule atasalimika na mabalaa. Wako watoto wadogo leo wanachezewa sana. Utakuta mtoto analia usiku, anapiga makelele, wazazi wake wanapata tabu, wananyanyasika, wanampeleka mtoto hospitalini, mtoto bado analia. Basi mtoto wa hospitalini wakipima haonekani ana ugonjwa. Kumbe kwa sababu ya mtu mmoja tu, mchawi mmoja ambaye kaamua kuwatesa viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachokushauri, isome Ayatul Kursi, msomee mtoto. Baada ya kumsomea mtoto, tatizo hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litakuwa ni lenye kuondoka insha Allah. Hiyo ni faida ya Ayatul Kursi. Yaani maana yake mtoto huyo kama tatizo la kulia au ukimsomea hivyo mabalaa mbalimbali, mtoto huyo anakuwa ni yenye kumwepuka insha Allah. Lakini Ayatul Kursi kwa watu wenye kutafuta mali. Wako watu wanatafuta mali. Leo hii kuna watu wanatafuta mali za haramu, mali za haramu, hawajali. Allahu Akbar. Yuko mtu yuko tayari kumwangamiza mzazi wake, mwingine kumwangamiza dada yake, mwingine kumwangamiza mwanaye, hata mzazi wake, eti kwa sababu ya mali. Nini wewe kutumia mijini? Wewe unatumia majini kwa sababu ya mali, na mali yako saa nyingine umetumia unayo hapo kwa sababu ya kutumia majini, alafu utawaletea tabu wewe ukifa familia yako. Kwa nini unatumia njia nani za namna za kishirikina? Sasa leo nakupa njia nyepesi na usiidharau, itumie, lakini kikubwa usiwe mvivu.
Sababu wengi wanafeli kwenye dua kwa sababu ya uvivu. Unasoma dua huku unakuwa mvivu, haujachangamka. Yaani unasoma, yaani wewe mwenyewe unasoma lakini hauna uonyeshi uchangamfu. Muombe Mwenyezi Mungu kwa uchangamfu. Acha uvivu wakati unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mchangamfu, soma dua hii alafu uone maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nakuelekeza isome Ayatul Kursi kama unataka mali. Wallahi Allah akitaka anakupa mali, kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah akitaka, kwa utaratibu huu unaokuambia, Allah atakupatia mali. Utaratibu gani? Soma Ayatul Kursi kwa utaratibu ufuatao. Kila siku soma Ayatul Kursi mara 1100, lakini unasoma kwa muda wa siku 41. Lakini siku hizi maanake unasoma usiku tu. Kila usiku unasoma Ayatul Kursi mara 1100 kwa muda wa 41 laila, ni usiku 41, maanake kila usiku tu. Tusalli kulla lailatin minha ba'da alqiraa 4 rak'ati, unasoma Ayatul Kursi mara 1100. Ukimaliza unaswali rakaa 4. Rakaa hizi 4 unazosoma, taqra'u fi kulli rak'ati alula, taqra'u fi rak'ati alula, unasoma katika rakaa ya kwanza, wa thania, na rakaa ya pili unasoma alhamdu, wa thalathu, na aya ambazo ile aya inayosema amana rasulu bima unzila ilaihi mpaka mwisho. Sawa eh? Hizi aya unaisoma mara tatu. Unasoma mara tatu. Amana rasulu imekusudiwa hivyo. Soma mara tatu. Ile aya za mwisho za surati Baqara. Aya za mwisho za surati Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi mpaka mwisho. Sawa, unasoma mara tatu ila nihayati aya. Wa fi rak'ati thalitha, hiyo katika rakaa ya kwanza na ya pili unasoma namna hiyo. Lakini katika rakaa ya tatu pia unasoma alhamdu pamoja na surati iza zulzilatil ardu zilzalaha mara 15. Na katika rakaa ya nne unasoma surati al-Fatiha pamoja na suratu Tauhidi au surati Allahu au surati al-Ikhlasi mara 25. Qul huwallahu unasoma mara 25. Ni sura yenye majina mengi sana. Wengine wanaita surati Allah hii, wengine wanaita surati Tauhidi, wengine surati al-Ikhlasi, yote ndio hiyo hiyo. Unasoma qul huwallahu mara 25 katika rakaa ya 4. Wa indal intihai, na unapomaliza kusoma, kwa maana ya kumaliza kuswali, unapomaliza kuswali ukasoma hivyo na ukamaliza swala yako, taqra'u ayatul kursi, unasoma tena ayatul kursi mara 1100. Ndugu yangu, fatanalu malan kathiran biidhnillahi ta'ala, utapata mali nyingi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, ndugu yangu, ni aya ambayo ina mambo mengi, ni aya ambayo ina faida nyingi, ni aya ambayo ina siri nyingi sana. Lakini hapa nimekutajia kwa uchache, kwa kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichonijalia. Haina maana haya niliyoyasema ndiyo nimemaliza yote katika faida za Ayatul Kursi. La, hapana, ni kwa uchache sana. Lakini mengine wanazungumza wazungumzaji wengine, mashehe, wanawazuoni na wengine wametunga vitabu mbalimbali vya kuelezea faida za Ayatul Kursi. Lakini hapa nimekutajia Ayatul Kursi na faida zake. Nataka wewe utumie na pia umfundishe na mwenzako, usiwe mchoyo, mfundishe na mwenzako, kwani alilmu yazidu biinfaqi, elimu inazidi kwa kutoa. Ukitoa pia utapata baraka na kheri za namna mbalimbali. Kwa hivyo Ayatul Kursi tuitumie katika kuisoma. Ayatul Kursi ni kinga. Ayatul Kursi ukisoma mchawi hakuoni hata usiku akija kukuangia. Ayatul Kursi pia ina faida nyingi sana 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 sana. Ayatul Kursi hata katika chumba chako unasema mimi chumbani kwangu sitaki mchawi aingie, soma kwenye pembe Ayatul Kursi, soma kwenye pembe Ayatul Kursi, alafu juu moja chini moja, sawa?
Kwenye pembe zile nne, alafu juu unanyosha kidole moja unasoma, na chini pia unanyosha unasoma Ayatul Kursi moja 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 tu. Alafu ndugu yangu lala, nyumba hiyo haingii mchawi. Inshallah, kwa haya machache naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie kheri mimi pamoja na wewe ndugu yangu unanifuatilia katika vipindi hivi, pia vile vile pamoja na wazazi wangu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, pamoja na mashehe zangu Mwenyezi Mungu awajalie kheri, pia mashehe zangu wana mashehe zao pia vile vile Allah awajalie kheri, pamoja na walimu zetu mbalimbali, pamoja na wale wote wanaofanya juhudi ya kufikisha mbele kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni kwamba kuna mwingine ndugu yangu hajui kusoma hii Ayatul Kursi na yeye ana matatizo. Kama wewe ufahamu na una matatizo, basi moja kwa moja nakupa namba yangu ya simu, utanipigia. Hata kama uko nje ya nchi, uko maeneo mbalimbali, tutajua namna kuweza kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akitaka tukikusaidia matatizo yako yataondoka, kwa sababu sote tunamwomba Mungu ili akuondoshee matatizo. Kwa hivyo ndugu yangu, hayo ni maelezo mafupi ya Ayatul Kursi, lakini kwa wale ambao watakaonipigia simu, unanipigia kwa namba zangu zifuatazo: 0716 44 77 27 na 0762 66 40 94. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi, basi unaanza na kodi namba kwa maana ya +255 716 44 77 27 au +255 762 66 494. Hizi namba ambazo utanipigia wakati wowote na muda wowote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una maoni, una ujumbe, una mambo utakuniambia au ushauri pia vile vile unaweza ukapiga tukashauriana, au una tatizo nipigie vile vile, tunaweza namna gani kwa uwezo wa Allah tukakusaidia tatizo lako. Tatizo lako tutakusaidia hata kama wewe una tatizo la namna mbalimbali. Usihofu, piga wakati wowote kwa uwezo wa Allah. Muda ambao tukiwa hai basi tutasaidiana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.